Niaje mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kudondosha bonge moja la chupa, bonge moja la song ambalo tunaona ndani ya masaa yaliyopita ina jumla zaidi ya viewers 200,000 katika akaunti yake ya YouTube, na tunaona ni ngoma mpya ambayo ameweza kuitoa Diamond Platnumz. Ni ngoma inayo kwa jina la My Baby ambayo ameweza kuidondosha kupitia akaunti yake ya YouTube. Bila kupoteza wakati, nakuletea hii exclusive kuhusiana na uchambuzi wa ngoma hii. Ngoma hii Diamond ameweza kuidedicate kwa mpenzi wake ambaye tunaona kwa namna moja ama nyingine amekuwa akimweka hadharani, nazungumzia Zuchu, lakini pia tunaona hapo awali kabla ya Zuchu alikuwa na mahusiano na Zari na vitu kama hivyo. Kutokana na game ya muziki jinsi ilivyo, tunaona Diamond ameweza kuja kitofauti kabisa, ambapo tunaona naye masaa yaliyopita akasema kwamba My Baby featuring Official Chike, huyu kutokea nchini Nigeria, akaandika video on YouTube and audio on all platform. Maana yake hapa Boomplay, Audiomack unaweza kupata ngoma hii. Tunaona Diamond ameweza kuimba kuhusiana na mapenzi, lakini pia tunaona director ni Ivan, lakini pia ameweza kushirikiana na Noel katika upande wa mavazi. Ngoma hii watu wameweza kuipokea katika picha tofauti, lakini pia tunaona ngoma hii, tunaona amemwimbia mpenzi wake mapenzi kila siku. Tunaona anasema kwamba anapenda kumkumbatia mpenzi wake kuanzia asubuhi mpaka jioni na vitu kama hivyo. Sasa maoni yalikuwa vipi kuhusiana na mashabiki ambao waliweza kuiona ngoma hii? Bongo Trending ambaye akaandika Julai yako hii balaa, kwa sababu yeye aliweza kutuambia mwezi wa sita kwamba Julai hii Diamond Platnumz atakuja kitofauti, na pia anataka kutrend kuanzia mwezi wa saba mpaka Januari. Kwa hiyo tayari ameshaanza na chupa hili hapo My Baby, au sio? Na pia mwingine akaja hapa na kusema kwamba Romy Jons akaandika kwa nini unafanya hivyo lakini mdogo wangu jamani? Yaani maana yake kwa nini anafanya hivyo kutokana na wasanii wengi sana katika game ya muziki wa Bongo Flava, kwa namna moja ama nyingine wanatamani sana kutoa ngoma, lakini kutokana na Simba anatoa ngoma ndio maana wengine wameamua sasa kutulia kutokana na ukubwa alionao Diamond Platnumz. Mwingine akaandika kwamba wamemchokoza sasa inabidi watulie kimya. Mwingine sema ametisha sana. Mwingine sema mdogo wako hataki ushauri sasa hivi watu wapeleke Angaza. Yaani maana yake sasa hivi hataki ushauri kabisa, ushauri uweze kupeleka Angaza. Mwingine akasema kwamba kama wana vifua vya kupambana na wewe haya wajichanganye, tuwatoe nishai. Kwamba kama wana vifua vya kupambana na wewe Simba basi wajichanganye ili tuweze kuwatoa nishai. Mwingine anasema Simba kama Simba. Mwingine anasema Team Mondi gonga like hapa. Mwingine anasema chama cha wasoma comment, of course wengine wanasoma comment kama mimi hapa. Mwingine anasema kwamba Diamond ni kama jini vile, kuna wakati unaweza ukahisi hayupo kapotea kabisa, ila akaibuka, anaibuka na kazi kali, tukubali tukatae. Hakuna msanii mkali kama Diamond Tanzania hii. Mimi siongei hivi kwa lengo la kumsifia au kwa kuwa ni shabiki yake, hapana. Mimi Diamond sio my favorite artist at Tanzania. Kipindi anatoka kuna nyimbo zake nilizikubali kama Mawazo, Nitarejea, Mbagala, Nimpende Nani na Kamwambie, ila nyimbo zake nyingine sikuwahi kuzielewa zaidi ya hizo nilizozitaja hapo. Kutozielewa kwangu nyimbo zake nyingine haimaanishi ni mbaya, ni nzuri, ila sio nyimbo ninazozikubali mimi binafsi. Tumpe maua yake Diamond Platnumz, ndiye msanii wa kwanza hapa Bongo aliotangaza muziki wa Bongo mpaka umekuwa na hadhi ya juu. Pia alifungua mlango na kutoa mianya kwa wasanii wengine wasikike kimataifa. Respect Diamond Platnumz. Manake ameweza kusema kwamba yeye sio favorite artist yake ambaye anamkubali sana, lakini anasema kwamba ni msanii ambaye ameweza kutoa mianya kwa wasanii wengine, ikiwa tunaona ameweza kuweza kutoa channel kwa Harmonize, lakini pia ameweza kutoa channel pia kwa Rayvanny, kwa ameweza kutoa comment ndefu sana, nadhani umeisoma na pia umeweza kusikiliza. Umesema hii nyimbo unatakiwa uimbe ukiwa na bibi wako au itazame ukiwa na bibi wako. Sasa tulio single sijui itakuwaje. Maanake ngoma hii ni mahususi kwa yule ambaye tunaona yuko na bibi wake. Kwa hiyo ameimbia watu ambao wana wapenzi wao. So kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho unatakiwa uangalie ngoma, unatakiwa uimbe ukiwa na bibi wako, sio ukiwa mwenyewe, au sio? Kwa ambao uko single wimbo kuhusu. Mwingine akaandika kwamba Chino wa watu maskini ya Mungu, sijui itakuwaje, kwa sababu kutokana na Chino anatoa ngoma kali, wengi wanamfananisha na Simba, kwamba wengine wanamuonea huruma kwamba itakuwaje. Yes, kama Chino moto wa Simba ndo kama hivi, je, anaweza kuuzima au sio? Na sasa hivi tunaona Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya YouTube, ngoma yake inakimbia vibaya mno, na maana yake ni kwamba ngoma hii inaweza kufikisha 200,000 muda si mrefu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine watu wajipange kuweza kupata ngoma kali, au sio? Kwa tunaona hii ndani ya masaa sita jumla ya viewers 191,000, kwa ni kitu kikubwa sana. Una maoni gani kuhusiana na ngoma mpya Diamond Platnumz ameweza kumwimba bibi wake? Je, unahisi bibi huyu ni nani? Je, ni Zuchu, Zari, Tanasha au Hamisa Mobetto?
Tukutane katika uwanja wa comment, lakini usisahau kusubscribe, share, like and comment.